Kwenye safu ya biashara, serikali imesema inakabiliwa na pingamizi kali kutoka kwa kampuni za utengenezaji dawa za kuua wadudu waharibifu kuhusiana na marufuku ya baadhi ya dawa hizo.
Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema baadhi ya kampuni hizo zinafadhili hoja na kampeni za kudhalilisha maafisa wa serikali wanaotekeleza marufuku hiyo.
Serikali imeorodhesha kemikali 50 za kuua wadudu ambazo zinapaswa kupigwa marufuku humo nchini.
Taarifa hii na nyinginezo ni kwenye kitengo chetu cha Kapu la Biashara.
Bodi ya kudhibiti dawa za kuua wadudu waharibifu tayari imepiga marufuku dawa 8 kwa kuwa na kemikali zenye madhara. Makundi ya utetezi ya bunge na sekta ya kilimo yamekuwa yakipendekeza kupigwa marufuku kwa bidhaa 300 za kuua wadudu waharibifu humu nchini. Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe anasema kampuni za utengenezaji dawa hizo zinatatiza utekelezaji wa marufuku hiyo na kusonga juhudi za kukomesha matumizi ya kemikali zenye madhara humu nchini.
And they will fight back as severe guerrillas. They will fight back through the media, ensuring that the media is reporting good things and fighting back on dangerous chemicals that we want to ban. They will fight back in our legislative houses.
Kwingineko, shirika la kiuchumi kanda za Afrika Mashariki na Kusini COMESA linatoa wito kwa kuanishwa haraka kwa viwango vya fidia baina ya mataifa wanachama ili kulainisha utekelezaji wa kadi ya bima inayowezesha wenye magari kusafiri katika mataifa yote 13 ya wanachama wa COMESA kwa kutumia sera ya pamoja ya bima. Kampuni ya bima ya Kenya Reinsurance imezindua mpango unaowezesha maafisa wa utekelezaji sheria na maafisa wa usalama mipakani kudhibiti uhalali wa kadi hiyo iliyopewa jina Yellow Card.
The net worth of the scheme could be around 24 million. So there's no doubt that the yellow card scheme is a proven concept. It's financially sound.
Of course, we definitely now expect our revenue targets to grow upwards by more than 10% from these efforts.
Mwishowe, katika juhudi za kuziondolea biashara ndogo na za kadi vikwazo vya mtaji, benki ya Absa Kenya na ushirikiano wa Visa imezindua kadi ya pamoja ya mkopo inayowalenga wajasiriamali wa biashara hizo. Katibu katika idara ya biashara ndogo na za kadri Susan Mangeni amesema Kenya imeimarisha mageuzi yanayolenga kuboresha mazingira ya kibiashara kwa kampuni hizo ambazo yanachangia asilimia 40 kwa pato jumla la taifa na kubuni ajira kwa asilimia 80 ya wafanyikazi.
SMEs are very integral because they contribute to most jobs in any economy, and above everything else, that the reason why we keep on innovating, because they come up with ideas and they keep on changing the world.
Felix Q, Darubini.